Fasihi Beyond It.
Yes, hii ni Fasihi Media House na kipindi chetu hewani leo ni Exclusive Beyond It, na hapa nipo katika ukumbi wa Atubela Hall ambapo kuna sherehe ya uzinduzi wa shirika la kitaifa linalotambulika kama Youth Power Organization, na hapa nimekutana na mmoja ya washiriki ambao watakuwepo katika shughuli hii. Bana, habari?
Ase fresh babu.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Michael Kihanda. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha SUA.
Mwanafunzi. Sasa kitu gani kimekupendeza wewe kufika hapa katika eneo hili?
Kwanza kabisa kitu ambacho nimependa zaidi kufika hapa ni kwamba nilipata taarifa ya kwamba kuna uzinduzi wa shirika ambalo sio la kiserikali, Youth Power Organization. Sasa kama kijana na sambamba na shirika hili kujihusisha zaidi na kuinua ndoto za vijana ambao wanasoma au vijana ambao washasoma wamekosa ajira hapo mtaani, wanakuja kupata ushauri na maelekezo mbalimbali ambao wanaweza wakajikwamua zaidi katika huko mtaani. Kwa hiyo nikiwa kama kijana ni kitu ambacho mimi kimenivutia zaidi kufika hapa nipate hiyo semina.
Yes, sasa unawaambia nini wale ambao wanakutazama sasa hivi kwamba hili shirika la Youth Power Organization kwako wewe litakusaidia nini?
Mimi kama nilivyosema hapo awali kwamba nimekuja zaidi, kitu ambacho kimenivutia zaidi ni kwamba nimekuja kuchukua tekniki ambazo nikiingia nazo mtaani nitaweza kutumia hii elimu yangu ambayo nimeipata kwenda kujitengenezea kipato ambacho ni nje na elimu ambayo nimeipata, kwa sababu siku hizi unaweza ukasomea, wewe ndio umesomea uandishi wa habari, lakini ukajikuta unafanya kazi tofauti kabisa na hiyo. Kwa hiyo tunapokuwa kama vijana lazima tujihusishe na fursa mbalimbali. Fursa inapopatikana, semina mbalimbali ambayo inahusisha maendeleo ni lazima nihudhurie.
Unaona kuna umuhimu gani vijana kushiriki katika matukio kama haya?
Umuhimu upo kwa sababu ni kama nilivyosema tu, sana sana ni kupata elimu na vile vile connection sana sana, ambacho kitu ambacho kikubwa zaidi ni connection.
Connection.
Connection. Kwa sababu unapata connection leo, utafika hapa nitakutana na nani huyu jamaa kutoka anaitwa Hadi Ayo.
Millard Ayo.
Nitapata connection, nitachukua namba zake na nini, mambo kama hayo. Kwa sababu maisha haya hatuelewi nini kinafuata huko mbele.
Una neno gani la kuambia sasa wanaokutazama?
Neno ambalo naweza kuambia jamani, kama wewe ni mwanafunzi hakikisha unasoma sana, lakini inapopatikana opportunity au semina yoyote ambayo inahusu maendeleo ya vijana ya kuinua kipaji chako, pata kushiriki, kwa sababu you never know, elimu uliyosoma sio ambayo itakusaidia, au ambayo elimu sawa ni ufunguo, lakini haiwezi kukufungulia sehemu ambayo umeisomea. Unaweza ukapata fursa tofauti kama hizi ambazo tunakuja kuzipata katika shirika la Youth Power Organization.
Naam, asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Pamoja.
Bana, huyo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanashiriki katika uzinduzi huu wa shirika hili la Youth Power Organization, na hapa nipo katika uzinduzi huo na ni uwanja unaotambulika kama Atubela Hall. Kana mimi katika exclusive ya Beyond It. Uko nami Gray Chilambo.
Fasihi Beyond It.
Yes, bado tuko hapa katika ukumbi wa Atubela Hall ambapo leo kuna uzinduzi wa shirika la kitaifa la Youth Power Organization, na bado na kurunzi na kududusa dudusa baadhi ya watu ambao wametokea hapa kushiriki katika event na uzinduzi huu. Naam, na hapa nipo na baadhi, nimeona wengine ambao wanashiriki katika hii event. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Peter Marcel, ni kiongozi wa Main Campus SUA.
Ni kiongozi wa Main Campus. Hivi ni Main Campus au ni Edward Moringe?
Edward Moringe pia ni Main Campus.
Okay, sasa umefika hapa, umefika katika uzinduzi huu. Unafikiri kuna umuhimu gani wa vijana kutokea katika sherehe kama hizi? Kuna umuhimu wote?
Umuhimu upo mkubwa tu. Vijana wengi siku hizi wanalilia kuhusu connection, na ukweli ni kwamba connection hakuna, lakini connection ni wewe unavyojituma, unavyo volunteer, unavyohudhuria katika matukio mbalimbali, hasa haya ya kujenga vijana. Unapokuwa exposed, watu wakakuona, wakakufahamu, hiyo ndio connection yako, kwa sababu wataona huyu kijana ni mchapakazi, anahudhuria huku, anajituma katika hili. Kwa mwisho wa siku watu wanakuona na kupenda, wanafurahia mchango wako, hata inakuwa rahisi kupata nafasi na fursa mbalimbali. Kwa hiyo hii ni moja ya faida kubwa sana ya tukio kama la leo. Kuna watu wakubwa, kuna viongozi.
Wakubwa ni kuja kuonyesha kitu gani ulicho nacho hapa ili watu wakujue, wakutambue, wajue mchango wako katika jamii. So that's
Yes, bana, so lazima ni connection kama alivyotoka kuzungumza dada yetu hapa, anazungumzia kwamba connection kuibuka kijana wewe ambao unanitazama sasa hivi kwamba kutokea katika maeneo kama haya basi unapata connection. Naam, sasa namgeuzia maiki mtu mwingine hapa. Habari?
Salama, mzima.
Mzima kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Ana maarufu kama Tasha.
Tasha.
Yeah.
Bana.
Kuhusiana na tukio la leo, naamini lina umuhimu mkubwa sana kwa vijana. Kwanza, unapokutana na vijana wenzako unapata ideas tofauti tofauti, na kama alivyosema connection ndo kitu muhimu sana sasa hivi. Bila connection utoboi.
Bana.
Yeah.
Bila connection utoboi.
Utoboi, na narudia utoboi.
Bana, poa poa. Bana kaka vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Isaac Daniel J almaarufu kama Osama.
Osama.
Ndio.
Kwa sababu ya uchebe.
Ndio.
Bana, sasa umefika katika sherehe hii ya uzinduzi wa shirika hili la kitaifa la Youth Power Organization. Sasa kuna wale ambao wako sasa hivi wanakutazama, hawajui kinaendelea nini hapa. Una jambo gani la kuambia?
Mimi jambo langu la kuambia ni kwamba wanaweza kashiriki sehemu kama hizi hapa kuimarisha umoja. Kikubwa ni kuimarisha umoja wa vijana katika kupambana na mambo mbalimbali kama kupambana na maskini. Kwa umoja ndio huwa unaanzia kwa vitu vidogo kama hivi hapa vinakuja kuzaa vitu vikubwa zaidi. Issue ni kuleta maendeleo katika jamii.
Ya vijana ni nguvu kazi, si ndio? Unakubaliana na mimi kabisa kwamba vijana ni nguvu kazi. Sasa lile swala ambalo wanasemaga vijana wengi kwamba ajira, ajira, ajira mna mtaani, ajira mna mtaani. Je, kuna umuhimu wa kushirikiana na vitu kama hivi?
Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu tunapokuwa tuna umoja, tunapokutana sehemu pamoja, tunapata connection mbalimbali, tunajua na watu mbalimbali wenye uchumi tofauti tofauti, wenye vyeo mbalimbali na kadhalika, na watu wa kutushauri watu mbalimbali. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi, tunapata connection, tunapata washauri na kadhalika, tunaendelea kuimarisha nguvu ya umoja zaidi.
Naam, asante sana. Yes, bado nipo katika ukumbi wa Tubela Hall ambapo leo kuna uzinduzi wa shirika la Youth Power Organization na mambo mengi yatakuwepo humo ndani, lakini pia kutakuwa na ujio wa mkuu wa wilaya ya Morogoro, lakini mbunge wa Mikumi na mbunge wa Mashariki Morogoro ambaye ni Babu Tale. Ungana nami, kaa na mimi mpaka pale tutakapofika tamati.
Fasihi Beyond It.
Yes, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tupo katika ukumbi wa Tubela Hall ambapo kuna uzinduzi wa shirika la kitaifa la Youth Power Organization ambapo vijana mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali wameshiriki, lakini pia hapa nipo na mheshimiwa habari?
Salama tu ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mungu yuko vizuri.
Naam, wewe ni kiongozi gani katika chuo gani?
Mimi ni naitwa Hamisi Hamisi, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Islam cha Morogoro MUMSO.
MUMSO pale. Naam, sasa wewe umekuja hapa kama rais lakini pia umewakilisha vijana mbalimbali, si ndio, kutoka katika chuo chako. Sasa nataka kufahamu mwamko wa vijana katika kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikapatikana ili kuweza kuwakwamua kwa namna moja ama nyingine kuweza kuepuka swala zima la linalosema kwamba kuto kuajiriwa au kuto kupata ajira.
Mwamko upo kwa sababu sasa hivi vijana wengi washatambua kwamba bana, sasa hivi unaposoma chuoni sio tu lazima ubebe ile karia ambayo umepata chuoni, lakini lazima uwe na ujuzi wa ziada ambao unaweza ukajifanya kwa kufanya wewe kuajiriwa. Ukizingatia kwa mfano hata hii organization ambayo ni ya Youth Power Organization ambayo ni mpya, lakini vijana wengi wamejitokeza kulingana na content ya organization jinsi ilivyo, kwamba vijana watajifunza nchi nzima za kilimo, watajifunza nchi nzima za ujasiriamali. Unaona ni namna gani watapata hii elimu, tayari watatoka wataibeba, si ndivyo? Baada ya masomo yao kukamilika na kurudi mtaani, tayari watumie hii elimu kwenda kujiendeleza huko mtaani. Naam.
Naam, sasa una jambo gani la kuambia wale ambao wanakutazama sasa hivi ambapo hawapo katika ile eneo lakini wanatamani kufahamu kipi kitakachoendelea hapa?
Kwa sababu ili tukio haliwezi likasema likachukua wanafunzi wote au watu wote, ila isipokuwa tukio hili kufanyika kwake litakuwepo, bado linaendelea kuwepo. Vijana wajitokeze kujiunga na hii organization ili waweze kupata yale ambayo yako ndani ya hii organization, kwa kupata yale matunda yaliyoko ndani ya organization ya Youth Power Organization.
Naam, asante sana mheshimiwa, nashukuru.
Asante bana, ubarikiwe sana.
Sawa sawa.
Hapana.
Yes, huyo alikuwa ni mheshimiwa rais wa serikali ya wanafunzi MUM, chuo kikuu cha Muslim cha Waislamu pale Morogoro hapa. Lakini pia bado tupo katika ukumbi huu wa Tubela ambapo kuna uzinduzi wa shirika hili la kiserikali la Youth Power Organization. Kana mimi katika exclusive Beyond It.
Fasihi Beyond It.
Yes, bado nipo katika ukumbi wa Tubela Hall ambapo leo kuna uzinduzi wa shirika la kitaifa la Youth Power Organization, na hapa nazunguka katika kila kona kupata watu na kufahamu Kitu gani wanachokifahamu kuhusiana na event, lakini pia na kududusu mambo mbalimbali kutoka katika kiwanja hichi cha Atubela Hall. Lakini hapa nipo na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi SUASO. Habari mheshimiwa?
Salama, habari yako?
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jafes Asedi Bwira, ni rais serikali ya wanafunzi SUA mwaka 2020 mwaka 2021.
Level au ngazi ya rais ni ngazi kubwa sana ambayo unapata nafasi mbalimbali za kukutana na viongozi mbalimbali. Hii kwako unalionaje hili mheshimiwa?
Ni kweli ni nafasi ambayo unapata uwanja mpana wa kukutana na watu mbalimbali, lakini hilo lisikupe kiburi kuona kwamba labda wewe ni zaidi ya wengine. Hapana, wote tuna nafasi sawa, lakini kupitia tukio kama la leo la Youth Power Organization ni tukio moja zuri sana ambalo linatukutanisha na watu mbalimbali, watu aina mbalimbali, hata sisi kwa sisi vijana kukutana katika kundi kama hili kujadili mambo mbalimbali na mustakabali mzima wa taifa letu. Lakini ni njia pekee ambayo tunaweza kuitumia pia kufikisha mawazo yetu sehemu, specifically tukimwongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hii ni association moja wapo ambayo tunaweza tukaitumia vizuri, jukwaa moja wapo tunaweza kufikisha mawazo yetu na akaweza akapata mawazo yetu sisi kama vijana na kuona potentiality yetu katika taifa.
Sasa namna bora ambayo vijana wanaweza kutumia kupata nafasi za kutumia ili kuweza kupata ajira baada ya kumaliza shule, yani kwa namaanisha kwamba namna bora ya vijana ambayo wanaweza wakatumia fursa zipatikanazo ili kuweza kujikwamua hata baada watakapomaliza shule, unachukuliaje hilo?
Moja ya namna bora ni kwanza kuona kwamba bado wanahitaji kujifunza. Sisi kama vijana tunahitaji kujifunza, tuna nafasi kubwa kujifunza, lakini zaidi ni kuona kwamba elimu ya darasani haitoshi, kwa sababu tukitegemea elimu ya darasani, watu wengi wana elimu ya darasani, lakini elimu ya maisha inahitaji kukaa kwa kutulia zaidi, na moja ya sehemu ya kukaa kwa kutulia zaidi ni Youth Power Organization kama ilivyo siku ya leo. Zipo mada zitapresentiwa hapa, uwe hakikisha unakuwa mmoja wa watu watakaohusika katika mada hizo. Uhusishe akili yako na maono yako ya mbele ya taifa lako na namna utakavyotumika kama kijana kukwamua uchumi wa nchi kupeleka uchumi wa juu. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ambayo tukitumia vizuri, naamini tutatengeneza mazingira mazuri sana kuweza kufanikiwa nje ya elimu tulizonazo, kwa sababu watu wengi tumekuwa ni watu wa kukumbatia vyeti na kuona kwamba tuna elimu basi tusubirie kuajiriwa, kuajiriwa, lakini kitu ambacho sio mindset nzuri sana. Nadhani tukiitumia hii platform itatusaidia sana kama vijana na tutapata mwanya mkubwa sana kutengeneza akili zetu kupanuka na kutengeneza organization zaidi ya Youth Power Organization, lakini hii iwe chachu kwetu na chumvi ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufanikisha vijana wengine ambao wako nyuma. Tubebane, tupelekane mbele zaidi.
Naam, asante sana Mheshimiwa Rais, lakini una jambo gani la kuambia wale wanaokutazama sasa hivi ambao hawapo katika eneo la tukio?
Nipende kuambia kwa sababu hili tukio liko live, wasikose kuliangalia, lakini sio kuangalia tu, kuna vitu vya msingi sana vitakavyokuwa vinaongelewa, tuvichukulie maanani, tujifunze, lakini pia tu like page kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea kwenye page hiyo, na mbali na kulike page haitoshi, tutakayojifunza tuyaweke kwenye matendo yatusaidie zaidi ili tuweze kwenda mbele. Ninaamini moja ya chachu ya taifa kwenda mbele ni vijana, nasi ndio jeuri ya taifa. Asanteni sana.
Naam, asante sana. Huyo alikuwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi SUASO, akiwepo katika mmoja wa washiriki na mmoja kati ya watu ambao wapo katika tukio hili la uzinduzi wa shirika la kiserikali la Youth Power Organization. Ungana nami Gray Chilambo, tupo mpaka mwisho wa tukio hili. Asante sana.
Fasihi Beyond It.
Baadhi ya wadada ambao wametokea katika uzinduzi huu wa shirika hili la Youth Power Organization, na kusogezea mic wasikilize wana jambo gani la kuzungumza kuhusiana na uzinduzi. Bana, mambo mzima?
Poa za mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Mwilongo.
Nancy, unatokea chuo gani?
Natokea chuo cha SUA
Unatokea chuo cha SUA. Kuna campus tatu sasa hivi. Uko campus gani?
Main campus.
Uko main campus, ni main campus au Edward Moringe campus?
Edward Moringe campus.
Okay, turudi sasa katika mada yetu bwana. Leo umetokea katika uzinduzi huu wa shirika hili la Youth Power Organization, ndio? Sasa kitu gani kimekushawishi wewe na kimekuvutia mpaka ukafika katika tukio hili?
Kitu ambacho kimenivutia cha kwanza kabisa ni nilivyoona kwanza kuna majadiliano kuhusu ajira, ambapo imekuwa ni changamoto kubwa sasa hivi kwa vijana, hasa kwa vijana. Kwa hiyo naona kama ina faida sana kwetu, kwa sababu kwanza tunaweza kujua ni vitu gani ambavyo vinasababisha tu tunakosa ajira hasa kwa vijana, nini tufanye na kitu gani, yani tutapata vitu vingi sana kwanza. Kwa hiyo nilivyoona hiyo majadiliano kama yatakuwepo na kingine kwamba na vyombo vya habari vitakuwepo, basi mimi naona kwamba ni kivutio changu kikubwa sana, kwa sababu tutapata suluhisho ya hiki kitu ambacho kinasumbua kuhusu ajira.
Unafikiri kuna umuhimu wa vijana kutokea katika matukio kama haya?
Exactly.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi ni sijui nisemaje, ni vijana ambao tuna Chipukia. Kwa hiyo tunahitaji kujua ni jinsi gani, sijui niwekeje hapo unielewe. Nasema kwa sababu tuna malengo tunayo. Kwa hiyo sasa ili kujua kwamba tunafanyaje, basi hii kikao na haya majadiliano yatatusaidia sana sisi kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Inasemekana tu kwamba ni ile kwamba ipo kwamba kijana unatakiwa ujiajiri. Sasa ni kwa jinsi gani unaweza kujiajiri? Basi haya majadiliano yanaweza kutusaidia.
Bana, asante sana. Habari hapo?
Nzuri, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Asia
Uko mwaka gani, mwaka wangapi unasoma?
wa kwanza.
Chuo gani?
SUA.
Uko chuo cha SUA.
Ndio.
Kuna campus tatu, sasa unasoma campus gani?
Main campus.
Main campus au Edward Moringe?
Moringe.
Okay, sasa vijana wengi wamekuwa wakisitasita kujaribu au kuthubutu, si ndio? Sasa wewe unavyohisi hili shirika la Youth Power Organization kwa namna moja ama nyingine litakumotivate au litakushawishi wewe kuthubutu katika namna moja ama nyingine
Litani motivate na litanifanya niweze kuthubutu kushirikiana na vijana wenzangu kwa maendeleo ya baadaye.
kwa ajili ya kupata ajira baadaye? Unawaambia nini ambao sasa hivi wanakutazama?
Yaani nawashauri kwa hii organization iliyoanzishwa wajiunge, maana ni kwa maendeleo ya vijana sisi hapa kwa future generation ambayo itatusaidia in case kujiajiri au kuajiriwa.
Kwa majina naitwa Beatrice Tarimo, naibu waziri wa Social Affairs Jordan. Pia nimeshawahi kushiriki mashindano ya urembo ya wanachuo, nikashiriki nikapata nafasi ya pili. Mimi nataka niongelee swala la talent kwa sababu tunaamini vipaji ni mojawapo ya ajira. Mimi nataka nigusie kwamba kwa kutumia vipaji tunatakiwa tutumie njia sahihi za kuweza kufikia lengo letu na sio njia ambazo sio sahihi. Kwa sababu unaweza ukakuta kama vijana tuna changamoto, ili ufike mbali lazima upite sehemu ambazo sio sahihi. Kama ili ufike mbali uwe mtu mkubwa na nini ki fashion na ki mambo ya modeling. Kwa hiyo mimi ningeshauri kama kwa masuala ya dada pia tuweze kuwa tuna wavumilivu, maana watu wanapenda vitu vizuri kwa haraka na kutumia njia ambazo sio sahihi. Tukiwa wavumilivu katika kile tunachokiamini na tunachokipenda, tunaweza kufika mbali bila kutumia njia ambazo zitahatarisha maisha yetu na afya zetu na maisha yetu kwa ujumla.
Kuna ajira rasmi na ajira ambazo zisizokuwa rasmi. Sasa ikiwa kama vijana lazima tuwafundishe masuala mengi ikiwemo stadi za maisha pamoja na stadi za kazi, kwa sababu imeonekana vijana wengi wa vyuo vikuu wanafundishwa masuala mengine, lakini masuala ya stadi za maisha yamekuwa ni changamoto sana katika mitaala yao ya elimu. Na kingine, tukiwafundisha wakipewa hayo masuala ya stadi za maisha yatawasaidia katika kujiajiri pamoja na kuajirika, kwa sababu vijana tusitegemee katika kujiajiri peke yake, na pia tuweze kuajirika. Kwa hiyo tukiweza katika mitaala yetu au katika taasisi zetu kama Youth Power Organization na taasisi zingine, kwa kushirikiana kwa pamoja tuweze kutoa elimu mbadala ambazo hazitolewi kwenye vyuo vyetu vikuu. Na pia mimi nimekuwa mdau mkubwa sana katika maendeleo ya vijana na pia na wananchi wote kwa ujumla nchini Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana na pia niwape hongera sana kwa kuanzisha hii shughuli nzuri. Asanteni sana, sina mengi zaidi ya hayo.
Majina mimi naitwa Leonard Jackson Matengo, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness. Mimi kwa mawazo yangu au kwa mtazamo wangu katika jamii, ukienda huko ukitoka hapa ukiangalia wananchi wengi wanachukulia kilimo ni kwa watu wale ambao wapo wa chini, lakini kimtazamo zaidi kilimo ni mtu anayejishughulisha na mambo ya kilimo ni yule mtu ambaye ameelimika. Kwa hiyo kama wasomi wenzangu ambao tumechukua nafasi hii kuja kujiunga katika elimu ya juu, ni kuweza kubadilisha mtazamo kwa watu wengine, wale ambao wamesoma katika kozi mbalimbali ambao wanachukulia kwamba wakimaliza elimu yao wajishughulishe na kuajiriwa tu na katika sekta mbalimbali maofisini, bali wabadilishe mtazamo wao, wajihusishe na mambo ya kilimo. Asante.
Kwa majina naitwa Mary Magoti, ni makamu wa rais serikali ya wanafunzi SUA, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la vijana linaloitwa Youth Power Organization. Siku ya leo tumekusanyika hapa katika uzinduzi wa shirika hili, ikiwa mgeni rasmi ni mgeni Bakari Msulwa, lakini pia na wageni maalum mbalimbali kama Mheshimiwa Morogoro ya Mashariki, Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa wa mbunge wa jimbo la Mikumi, Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo.
Ninasema asante sana kwa serikali, na sisi kama vijana tumeamua kujitokeza mbele na kukataa kabisa kuwa mzigo, na tumeamua kuunga juhudi ya serikali ya awamu ya tano kwa kuhakikisha sisi wenyewe tunakuwa sosi ya ajira kwa vijana wengine. Namshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya katika kuja kukubali kuzindua shirika letu, lakini kama serikali ameisemea serikali kwamba atakuwa bega na sisi kuhakikisha kwamba fursa zilizopo kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa vijana na taifa kiujumla, basi tunaweza kuzipata na kuzitumikia vyema.
Katika ukumbi huu kuzindua shirika lisilo la kiserikali la Youth Power Organization, shirika ambalo linaundwa na vijana wasomi wa vyuo vikuu na wengi wanatoka katika chuo kikuu cha SUA, na ninaye hapa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Jambo ambalo limenifurahisha zaidi ni kwamba kwanza vijana wamekuja na mwelekeo mpya, mwelekeo wa kuwawezesha au kuwajengea fikra za kujiajiri zaidi kuliko kufikiria kwamba maisha yapo tu katika kuajiriwa na serikali. Maana tunaposema kuajiriwa ni kuajiriwa na serikali. Wao wana muda mfupi tu, karibu wiki 3 tangu shirika hili lisajiliwe rasmi, lakini wana mipango mizuri katika masuala mbalimbali ya kilimo, masuala ya afya na mambo kadhaa wa kadhaa. Vijana wamekusanyika katika ukumbi huu kuweza kujadili kuhusu ni namna gani wanaweza kutumia taaluma na usomi wao katika kuendesha maisha na kukuza uchumi wa taifa. Lakini kubwa zaidi limenifurahisha kwamba kupitia shirika hili sasa wanaweka nguvu ya pamoja kuona ni kwa vipi wanaweza kutumia taaluma yao katika kujiajiri na kuwaajiri watu wengine badala ya kutegemea ajira ya serikali. Na umetuambia hapa shida yao kubwa zaidi ni kupata eneo la kuwekeza, hasa ardhi. Na tumewaeleza serikali, sisi kwa upande wetu tupo tayari kuwapa kila aina ya msaada vijana popote walipo, na wale hasa wanapitia kupitia shirika hili ni kwa vipi wao sasa wenyewe watajipanga. Wanataka ardhi, wanataka kuendesha kilimo cha kisasa, wanataka kufundisha, kuwa na mashamba darasa, wanataka kuwaelimisha watu jinsi ya kujitegemea na ujasiriamali. Hili tutalifanya. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kwamba wajipange na waone ni kwa vipi sasa wana maeneo gani ambayo wanataka kuwekeza, na sisi tutawasaidia. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kote nchini, hasa katika wilaya yetu ya Morogoro. Vijana tuondokane na fikra kwamba maisha ni kuajiriwa peke yake na serikali. Nafasi zipo nyingi, kuna masuala ya ujasiriamali, kuna biashara ndogo ndogo, masuala ya madini, masuala ya mifugo, masuala ya kilimo na kadhalika. Na upande wa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeshajipambanua wazi kwamba pale ambapo vijana wanaonyesha nia na wanaonyesha mshikamano na hasa wasomi, kwa kweli fursa zipo na serikali itawasaidia kwa nguvu kubwa.
Kufikia sasa ndo ulikuwa tamati ya uzinduzi wa shirika lisilo la kiserikali la Youth Power Organization, ambapo shughuli hii imefanyika katika ukumbi wa Atubela Hall maeneo ya Morogoro. Ulikuwa na mimi Gray Chilambo katika Beyond It ya exclusive ya Beyond It.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.